Unaona Adamu anaona tatizo linawapata, laana inakuja, wanafukuzwa. Kabla hajafukuzwa anawajua na Mungu nini shida za baba. Hoja sio mimi, si huyu mke uliyenipa. Nilikuwa peke yangu, si siku zote nilikuwa na amani hapa. Umeniletea huyu, si unaona alichoniletea sasa? Akaanza kumlaumu Mungu maana amempa. Kumbe tatizo ni Hawa. Adamu hakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa usipochunguza huwezi kujua, utakaa tu unalalamika, unanung'unika. Ni mbaya. Lazima uchunguze. Endelea.
Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona.
Ehe. Eh.
Mstari wa 8. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani?
Ehe. Kazi yako wewe. Yaani wewe unafanya kazi gani? Niliwahi kufundisha somo la kujitambua. Wewe ni nani? Kazi yako ni nini? Asili yako ni nini? Lazima ujue. Sasa kuna watu wengi hawajitambui, hawatambui kabisa. Kuna watu wako hapa kanisani hata hajawahi kujua huduma yake, hajawahi kujua karama yake, hajawahi kujua kipawa chake. Yupo yupo tu maamu. Wapo hawapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Leo nataka ukatae hiyo hali.
Amen.
Lazima ujitambue. Ujue wewe ni nani. Na Mungu ameweka huduma gani ndani yako? Mungu ameweka karama gani ndani yako? Mungu ameweka kipawa gani? Maana Mungu anasema wewe ni chombo chake, mwili wako ni hekalu lake, hivyo moyo wako ni madhabahu yake. Mungu ameliweka neno lake ndani yako. Mungu aliachilia, yani Yesu, kazi ya Yesu ameshuka kuzimu, akamnyang'anya shetani mamlaka yote, ni kwa ajili yako wewe na mimi.
Amen.
Ndio neno linasema akapaa kupita mbingu zote, akateka mateka, akagawa vipawa kwa watu wake. Huna kipawa chochote. Wewe ni mtu huna kipawa, huna huduma, huna karama, umo kanisani. Lazima tukuulize kazi yako ni nini? Kuchonganisha watu, kuloga watu, kuibia watu. Unajua wako watu wanaenda makanisani kwa ajili ya kuiba. Ndio maana siku hizi hata unaomba uwe makini, usiache simu vibaya. Utafumba macho, utafumbua haipo. Kanisani watu wamesema wanaokoka wanaenda mbinguni. Kumbe mwingine amekuja kazi yake kuiba. Mwingine amekuja ana kazi ya uchonganishi. Ametumwa akachonganishe watu wagombane. Maana wakipatana hawa sisi tunapata shida. Anatumwa na mamlaka ya kuzimu. Utamwona yupo tu kwenye sifa, yupo kwenye kuomba, yupo, kumbe anasikiza mnaomba nini. Mwingine ametumwa wazuie kuomba. Wanazuia maombi ili asipenye. Kama hutaki kujua uje umuulize Danieli siku mkikutana. Ilikuwaje wewe mfalme wa Uajemi si alikaa pale? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri ujue kazi yako. Na sisi ni vizuri tujue kazi ya kila mtu humu kanisani. Huyu ana huduma gani? Ana karama gani? Tukigundua wewe kazi yako ni ya shetani, toka, sio mahali pako.
Amen.
Mwingine amekuja hapa pengine ameona tu wasichana wanavaa gauni nzuri, wanavaa masketi, anatamaa. Amekuja kufuata wanawake tu kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusipochunguzana tutaabudu na mazinzi. Sijui mnaelewa ninachosema.
Amen.
Na mengine atasema mchungaji anawadanganyaga tu, yeye si ana mke. Alaaniwe mtu huyu asimamaye kinyume na injili ya Kristo inayohubiriwa.
Amen.
Lazima tuwachunguze hawa watu. Ukiona mtu analeta injili nyingine, ujue huyo hayuko upande wetu, sio mwenzetu. Jambo ni moja tu. La yamkini ulikosea njia, sio hii. Njia yako ni hiyo inaenda Chila pale. Huko nenda utawakuta wanaofanana na wewe. Hapa wapo watu wanaomtafuta Mungu, waliomkataa shetani na mambo yake, walioacha dhambi wakachagua kuishi maisha matakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui mnanielewa wana wa Mungu.
Amen.
Endelea kusoma.
Nawe umetoka wapi?
Ehe.
Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda?
Ndio.
Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha.
Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka.
Ndiyo.
Naye akawaambia, nikamateni, mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata.
Sasa Yona alikuwa na roho wa Mungu ndani yake. Makanisani leo wako watu kazi yao ni kuleta vurugu kanisani. Na ukimuonya haonyeki. Ukimuuliza mjanja mjanja. Jamani, mbona kelele nyingi kanisani? Mbona hakuna utulivu? Mbona hakuna utulivu? Kumbe ni mtu anatoa maneno hapa anapeleka hapa, unajua una habari, una habari. Wewe umeajiriwa kampuni gani? Umesomea wapi uandishi wa habari? Umesomea wapi utangazaji? Tumekuita hapa ufanye kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui mnaelewa ninachosema.
Amen.
Unajua ni vizuri tuulizane maswali ya msingi, si ndio hivyo?
Amen.
Muulize mtu huduma yako ni nini? Wewe mtu anakuja hivi, una habari? Hey, mama fulani anakusema hivi na hivi. Hiyo ndio injili. Ndio umetumwa uje ufanye kazi hiyo kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakamuuliza sasa, Yona alikuwa na roho wa Mungu, yeye akajieleza vizuri. Jamani, mimi ni Mwebrania. Mimi namcha Bwana. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu alinituma niende Ninawi nikawaambia wale watu wasipotubu Mungu anawaua. Tena baada ya siku tatu tu anawaua kabisa. Wamemuuzi Mungu. Lakini sasa Yona, wanatheolojia wanatuambia, yani wazee wale walikuwa wamewatenda vibaya sana ndugu zake watu wa Ninawi. Kwa hiyo aliposikia Mungu anataka kuwaua, akasema safi kabisa, acha nile kona ili Mungu awaue, maana mabaya haya yametutesa kama Maarabu yalivyotesa babu zetu, yamewafunga minyororo, yanawapeleka huko, yanawachapa viboko, mengine yalikuwa yanawang'oa meno. Tumesoma historia, inaumiza. Sasa unasikia Mungu anataka kuyaua haya wazee yafe haraka. Hata hivi alichelewa, angeua tangu juzi. Sasa Yona anakula kona, kumbe sio mpango wa Mungu. Mungu ni mwenye huruma. Mungu alitaka wale watu waambiwe, wahubiriwe ili watubu, wakitubu awasamehe, kama ambavyo amkini umetenda dhambi. Mungu anataka kukuharibu, maana anasema ukiliharibu hekalu lake atamharibu mtu huyo. Yamkini umelichafua hekalu la Mungu, huo mwili wako. Mungu amekusudia kukuharibu. Kabla hajakuharibu anatuma ujumbe, usikie injili utubu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yona akawaambia, ni mimi, mimi ndio sababu ya hasara hii yote. Ili bahari itulie, nikamateni mimi mnitupe baharini. Tutapata wapi mtu mwenye akili namna hiyo kanisani? Anasema, yaani mnaona hizi vurugu zote zinaendelea kanisani, tatizo ni mimi, nimetumwa na shetani, nimetumwa mimi kwenye vikao vya wachawi huko, nije nilete hatari hapa, nimetumwa mimi nije ninajisi madhabahu, nimetumwa mimi nimuinde mchungaji. Nikapata ushuhuda, binti mmoja ameenda Mwanza hapa, ameingia kaimbaji kazuri kweli, hey, staili nyingi nyingi, kumbe kametumwa jukumu la kumwangusha mchungaji tu. Kamekaa muda mrefu hivi hivi hivi, ni kwenda tu mara kwa mchungaji, kamekaa uchi uchi hivyo hivyo hivyo, yapo lengo nini? Kamwangushe tu, akianguka tayari kuzimu wanafurahi. Mama Musa nafikiri anakumbuka, kuna binti mmoja alikujaga hapa mrembo kweli, amepewa sifa nyingi, mwimbaji, na kweli nilimuona sehemu anaimba nikafurahi kweli. Tukiwa tumekaa hapa tunazungumza naye, Mungu ananiambia huyu amekuja hapa ili asaidiwe. Nikaweka tu hekima ka kibinadamu. Mungu ananiambia amekuleta hapa tukusaidie na wewe utusaidie. Yaani ile na yeye atusaidie, Mungu hakunituma hilo. Hilo lilikuwa langu. Mungu alichoniambia tu ili tumsaidie. Mungu amesema amekuleta hapa ili tukusaidie. Kumbe ana matatizo mengi. Mchawi. Baba yake mchawi. Na ameharibu madhabahu nyingi. Mungu akanijulisha. Kwa hiyo amekuwa anaenda wanamsifu, anafurahi na nini, anaharibu madhabahu, madhabahu zinakosa nguvu. Watumishi wanakosa nguvu. Hizi huduma zina changamoto nyingi. Nikajua hapa ile nasema hayo. Binti huyo kalipuka, aligaagaa wakati wote tulikuwa hatuna hata mlango. Nafikiri Mama Musa anakumbuka. Aligaagaa hapa mpaka barabarani huko, akawa kituko mweupe mrembo, sijui kama ni weupe wake au wa dukani. Hiyo sio jambo la kushikamana nalo sana. Ninachojua tu alichakaa mavumbi. Nini hoja ya msingi? Kumbe ni mjumbe wa shetani.
Ametumwa na shetani kuinajisi madhabahu. Sasa ni nani mwenye ujasiri wa kusema mimi nimetumwa na wakuu wa giza, mimi nimetumwa na wachawi, nije nifanye hivi ili kanisa litulie, niondoeni mimi? Ni nani yuko tayari? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani hujui kazi yako? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna mtu analoga hajui kama analoga. Kuna mtu mzinzi hajijui kama ni mzinzi. Mpaka tuanze kuhangaika. Na Biblia inasema vizuri, wako hata watumishi wa Mungu, hata wateule. Ni uwepesi hata kutembelea nyumba. Biblia inasema za wanawake wajinga. Unao wanafanikiwa kuwateka wanawake wajinga. Unakuta wanaenda hata kwa wanawake wake za watu. Unakuta mke wa mtu yuko hapo, mlokole kabisa. Analipendwa, anakuja linamchekea chekea, naye anaanika meno hata. Unajua kuna watu wajinga, wajinga kabisa. Ulaaniwe na wanaokutuma. Maana unatumwa ili kuliharibu kanisa la Mungu. Huo mwili unaotaka kuunajisi ni hekalu la Mungu. Hili kusanyiko ni kanisa la Mungu. Yesu amelipa gharama. Yesu ameutoa uhai ili alikomboe. Alafu unakuja ulirudishe kuzimu. Unajua inaumiza sana. Unakuta mwanamke wa mtu kweli yuko naye anajichekelea, anacheka cheka. Unajua kuna vitu vibaya. Eti anafurahia tu anacheza cheza tu na watu hovyo. Mwili wako, mke wa mtu, unashindwa kujiheshimu. Unaanza kuchezewa tu na likijana lilokosa adabu, lina roho ya shetani ndani. Mlaaniwe wote. Wewe na huyo. Maana anakushawishi uisaliti hata ndoa yako. Hasira ya Mungu inawaka. Familia ije iteseke kwa sababu ya dhambi yako. Mume, yani ghafla. Unajua kwenye huduma hizi tunabeba siri nyingi mno. Ndoa nyingi zinavunjika kipumbavu tu hivi. Tena shetani alivyo, anakutamanisha hivi alafu anakudhalilisha. Pa unafumaniwa tayari. Si unafukuzwa. Si wale watoto wanateseka. Si wewe umekuwa sababu ya watoto kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sijui mnaelewa ninachosema. Kuna mtu atafanya ujinga hapa. Toka haraka, nenda. Umeshindwa kutenda mapenzi ya Mungu, nenda kamtumikia shetani. Hapa sio mahali pako. Hapa tunamtafuta Mungu. Tulitenda mabaya ikatosha. Sasa tunatengeneza. Hatutaki kurudia dhambi. Tunataka kutenda mema. Yesu apewe utukufu. Huyu Yona, endelea kusoma. Ikawaje? Hawa watu wakawa na huruma, pamoja na kuwa wamegundua huyu ni tatizo kwetu. Amekubali mwenyewe atupwe baharini, lakini bado akamhurumia. Soma.
Mstari wa 13. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini.
Iliyochukua muda, wapendwa, wamevumiliana naye, wanaona uchungu kumtupa ndugu yao baharini, wanaona uchungu, yani wameona afadhali tumetupa mangano, sawa tu, lakini huyu mtu ni wa muhimu, tumegundua yeye ndio tatizo ya sisi kupata hasara, lakini wanaona hamna, tujaribu kurudi tu, yamkini Mungu atatuhurumia tufike ng'ambo. Bado bahari kacha, lazima Yona aende afunge na kuomba. Niliwaambia usipofunga kwa hiari, kuna wakati utafunga kwa lazima. Wewe mroho unayependa kula kula, tufunge unakula. Iko siku nakwambia hayo mayai utaona kama mavi. Watakuletea mayai, watakuletea maziwa, hautaweza kula. Na Mungu hawashughulikii wanaojifanya wajanja wajanja. Tumechoka kuwabembeleza. Yona wakamkamata, tupa huko. Mungu akamwandalia samaki. Hilo likaja likameza, akakaa tumboni. Alikula humo tumboni. Si alifunga siku tatu, akakoma, akashika adabu yake. Sijifanya mjanja, eti anamkimbia Mungu. Utanikwepa mimi mchungaji Peter, huwezi kumkwepa Mungu. Na wako watu wapuzi wajinga wanajitahidi kujificha nisiwaone. Mimi niliwaambia sijawahi kuwa na mbingu, na mimi napambana nimuone Bwana. Yaani napambana kila siku kujilinda wapendwa, ili nimuone Bwana.
Napambana na hali yangu, wanasema watoto wa mjini. Sasa wewe unahangaika kunikwepa mimi. Yaani unakuwa tu unanivizia hivi, ameniona. Hivi ataniona, anapitaga njia hii. Atapitaga. Wa nyumbani ndio anavizia. Amekuja. Mlango tu ukishikwa hivi unaona kila mtu anajitengeneza. Wanajitahidi. Chinga. Unanikwepa mimi, mimi ni polisi. Nakamataga watu. Mimi ni askari magereza, nalinda wafungwa mimi. Mimi ni hakimu, na hukumu watu mimi. Huoni unapoteza muda wako bure. Badala ya kujilinda, ujue kwamba macho ya Bwana yanakuona kila ufanyalo. Na ukiona mtu mwenye hofu hofu, dhambi. Yona akakaa ndani ya tumbo la samaki. Akanyoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku tatu hali hana. Ndio anakuja kuibuka. Vipi mshikaji, utaenda kuhubiri uende? Naenda baba. Naenda. Haya. Peleka we samaki, peleka akamtapike huko aende anyoke huko.